Kwa hiyo so the next hiyo ya chini yake ni nini? Wameandikaje?
Prefer media of recording.
Ehe, hizo option ni nini? Media of recording.
Hapo hapo uko F CFAS.
Ehe. Inayofuata
Inayofuata ni SD.
kwa hapo ni wanakuambia sehemu ya utatumia nini kwenye device gani unatumia kwenye kurekodi, SD au ile external na kitu kama hicho. Hiyo sio kitu yetu ya msingi, lakini we have to kutiki sehemu ya frames tushaipita katika vile vitu vitano. So go next page inasemaje?
Time
Timeline, time lapse.
Time lapse.
Hizo sio za msingi. Sasa actually kilichobakia ni exposure na white balance, hivi ambavyo vyenyewe unaweza ukaviseti ukiwa kwenye main display ya kushoot pale. Kwa hiyo you can unaweza kurudi back. Sema tu kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana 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 kukifanyia setting kiwepo pale kwenye screen, lakini first of it we have to see your main screen, yani uwe sasa ndo toka huko kwenye menu. Uzuri wa Blackmagic haina setting nyingi, toka kwenye menu. So hapo tunaweza kuona frame zetu, lakini kitu kikubwa nilichokuwa nakitaka kuonyesha ni hiyo kitu inaitwa histogram. Hiyo ndo main histogram, ni hiyo hapo ya kwanza, ndo ile ambayo ilikuwepo kwenye kompyuta kule, lakini yenyewe iko kwenye mfumo tofauti. Hiyo option ya kwanza kabla ya recording inaitwa histogram, kuandika kitu muhimu kwenye mwanga, muhimu wakati wa kuseti kamera, kuseti mwanga, I mean ni histogram. Histogram bar. Umeelewa?
Set.
Histogram bar.